Tunazungumza mwanangu.
Nishamwambia bwanake ni kichefuchefu, bwanake ni malaya na madem mchele, sema sijai tu kumwambia.
Mwambie mwanao asirekodi mwanangu.
Asikia hatuposti mwana, hatuposti. Ebana, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Naomba uguse alama ya kengele subscribe, utakuwa umenisapoti. Bado maisha kwa mbaya.
Amna, twendeni tu.
Unataka umpime uaminifu wake, si ndio?
Eh.
Eh. Akapima uaminifu. Maana mimi nasema
Hapo anajua mimi mwezi wa 6 ndoa. Haya, leo ni mwezi wa ngapi ndugu yangu? Twende kwanza tukaangalie.
Ila hapa
Usna mbona kama unashadadia sana hii pesa.
Mimi bwana shoga yangu namwambiaga shemeji hajatulia. Labda kama leo aenda kanizalilishe mimi, lakini najua atazalilika yeye. Hebu twende.
Eh. Kwa kumbe kitu ushai kukuona unakijuaga.
Sababu mimi shemeji bwana muda mwingine nasaga usina usiwe karibu na mke wangu unamharibu. Nataka nianze kutoa siri za kambi hapa.
Anakwambia usiwe naye karibu. Kwa hiyo unamharibu mwanamke wake.
Si ndio?
Yaani kumbe ameniambia mimi nirudi nyumbani, yeye anafanya mambo yake.
Husna alipigwa stop.
Hapa natembea na huyu, natembea naye tu kwa wizi. Basi poa yani.
Anajua hapa akitembea na wewe kuna kitu kitaharibika. Oh. Sasa Husna ulikuwa umerequest tu kituo cha hapo.
Eh.
Ndio maana umeniacha mwenyewe, sina samani, labda sina hadhi ya kuona wewe.
Leo nimeataka. Singe hata mshobokea huyu Husna, ningemwacha apite zake tu. Saumu yangu mie.
Ipo kuharibika.
Naona kabisa hali ya hewa huko mbele sio nzuri, dadangu ana hema. Sasa angalia saumu isiye kakali. Kwanza kuomba maji tena. Mambo atakuja kuwa mengi. Lakini usijali, wewe unataka tu kujua au?
Endeleana. Eh, mama.
Huu usiku mkishafuturu anakupigia.
Wanaume hawaaminiki jamani.
Lakini sasa usiseme hivyo, bado hujamjua vizuri bwana.
Rafiki yangu anamuita
Yes, kakubali kutii wito kwanza.
Loji.
Hmm?
Loji.
Eh, bana anakuja kukata maneno, mnajuaje mwana?
Sasa Husna tukifika pale tumwache kwanza, tumwachache kwanza kidogo.
Ah, yeye inabidi mjifiche. Alafu mimi ndo ni au ni yani.
Ah, wewe utakufanya nini? Mwacha kumtia mwanzo pressure bwana. Ashakuelekeza? Ah, shit. Mimi nafu tukauliza wale wa mbele. Ah. Sasa wako Husna naye kama umezambilia mwanzo penzi lake achike.
Ah, hamna, mimi napenda tu akipendana ila wewe wa ukweli.
Ah, tushuke ndo tumefika.
Hebu nianze kupigia.
Tushikeni. Suka hapo tuna blessije hapo.
Ui.
Naam. Mm. No.
Sijui naongea na nani?
Kwa hiyo ah, shukrani. Eh? Si hapa Lodging House nini?
Eh, sasa tukaingia hapo tukauliza, si ndio?
Sina basi wewe waseti basi hapo. Sina dakika kadhaa kwa poza.
Ah.
Yaani Husna jamani, alivyokomalia penzi la mwenzie livunjike.
Hodi. Sasa nani?
Asante madam, habari?
Anatwenda tunakupeleka, tupeleke.
Tupeleke mwanangu.
Hata chini yake ndio kilichotandikwa madam.
Jamani, jamani ninavyokuambia jamani, tutakiseti wenyewe hata kama kimevurugika. Ndio tupate ushahidi vizuri. Husna amevalia bango penzi la mwenzie livunjike jamani. Katuleta mpaka lodge huko, crossing lodge.
Hiki hapa. Hiki safi. Umeona?
Kaji mtoto. Kampita pale. Kasheta.
Washa.
Wewe wakalafeni mwana. Kwa humu fresh. Wengine watajificha chooni hapo.
Sawa, hapo fresh.
Jamani, hawa fresh. Kwa chooni vipi kwa hajifichi mtu. Eh? Choo kina nafasi kijamani. Kwa tunafanyaje? Kwanza Stuart afike jamani. Tunafanyaje jamani?
Fokus.
Tukasubirie nje au?
Huyu mtu akupa joto.
Ah, yaani kwamba
Tusubirini nje kwanza.
Sasa huyu si huyu ndo anamtega. Wewe itabidi ukae humu.
Aha, yani kwa sababu nyewe kwa sababu yenyewe mnataka kujificha hata nje.
Mimi nitaka tujifiche nje au tujifiche chooni?
Chooni sasa akafika kapitiliza chooni.
Anaweza kafika.
Eh.
Yaani apitize chooni moja kwa moja.
Bado ngoja unajuaje?
Kwa hiyo tukasikize nje.
Bora yeye msikilizie nje, afu mimi msikilizie hapa.
Basi wewe hakikisha mlango utakuja kuacha.
Sasa sikia wewe, kisha akiingia mlango wafungi. Isi tuingie.
Haina shida. Mimi tena. Sawa.
Oh, wenzetu nje. Wenzetu nje.
Naombeni kwanza light, naomba ruhusa yako sasa samahani.
Sikia, sikia.
Akifika shemeji nimkumbatie nimfanyaje?
Au sema kama unataka kufanya balaa. Wewe unamwambiaje? Umemruhusu amkumbatie?
Yes, amesema amefunga. Bwanangu mimi amesema amefunga. Yeye anakuja nini kufuata nini lodge muda huu?
Kwa kumbatie umeruhusu. Sasa hiyo ndo nafanyaje? Mtu kashatoa gari. Si sasa sikia tugee mic.
Inabidi wewe ajimalize.
Atupe mic.
Malize.
Akija.
Ewe mseti seti kama vipi hapa nini? Avae hata taulo.
Haina shida.
Hamna taulo.
Madam. Dada.
Oh, twende nje, twende nje, twende nje. Ndo tutaamini. Dada msikilize, wewe anakuita huyo dada ndani. Mimi nakwambieni nyinyi. Sasa sisi tujificha. Oh, kumbe umefika mwanangu. Chukua mic.
Sasa mic hii ya nini?
Sasa unajua nini? Sisi tukajificha wapi? Sisi tukakae nyuma ya lile gari.
Yaani unaona hii mic, bora tungempoe dada. Alafu naliu jamaa nikai dirishani. Imadi akiingia, Cameraman nikai dirishani mic avae dada kwa hata kwa subiria.
Cameraman.
Ili tupate tukio zima. Sasa nakwambia, Bora tumvalishe mic.
Kwa tukamvalishe mic.
Sasa hii mic mwanangu inakaa kuvunja na kana nini? Ah, avui nguo sasa.
Avui zote.
Tunaingia.
Wewe kwanza kuna wasiwasi. Anauliza eti anavua nguo zote.
Ukute jamaa kafika pale akaongea, toka mbele ambio ulichonitia.
Sasa sikia basi tufanyie na haraka haraka, mshikaji anakuja, twende tukampe mic basi.
Chumba kipi? Mwana mimi hata sielewi.
Twende ni kuonyesha haraka haraka. Tembea basi chap chap mwanangu, anakuja mshikaji. Chap chap.
Sasa wewe tuongoze kaka, mimi najua chumba gani kaka?
Leti mic, leti mic. Odi. Odi. Husna. Jamani alivyojiseti. Yaani alivyojiseti. Husna sasa sikia, chukua mic mwanangu. Ifiche. Ibane hata kwenye sufuria. Shikilia, shika kwa huku, shika kwa huku, shika hapa.
Okay.
Cameraman tukija.
Hapa sawa.
Cameraman tukija utakaa kule. Au vipi?
Jamaa akisema tukafika jamaa kamera imetokea.
Wewe utakaa kule mwanangu, sawa?
Sawa.
Twenzetu.
Ila waharibifu.
Wewe umezamilia penzi la mwanzo livunjike, umeataka wewe. Sasa mimi mic. Mic inabidi nivae tu nivue. Nilikuwa nivue nivue. Sio nikavunja stand. Hapa sasa njoo huku. Sababu mshikaji sasa hivi atafika.
Sasa tofa. Jamaa kama anafika.
Unasikia?
Simu yule dada kule.
Eh?
Akifika tunapiga simu kule jamaa kaimani bora angeenda moja kwa moja kule.
Hapana. Tumuone huko anavyokuja, njoo tukaeni huko. Njoo huko dada, karibia atafika huko. Au mwanangu si. Wewe dada jifiche kule, sisi hatujui. Sisi tunaweza kukata kwa hapa hivi. Wewe dada anaenda kakae nyuma ya gari pale. Eh. Yukoje mshikaji? Au ngoja njoo huko. Ngoja. Akija sasa utamuona kaa kwa hapa hivi. Wewe jifiche kwa hapa.
Bajaji.
Ala bajaji? Ya kwake mwenyewe.
Yako mwenyewe.
Sasa jamani, huyu basi huyu dada basi angekata kwa hapa kwa sababu hatujui anatokea upande gani. Akitokea huku kata kwa hapa hivi. Ukimuona unatuambia. Sasa hivi atafika. Si uko tauni? Eh, dadangu mbona unaenda mbio?
Ramadhani.
Dadangu mbona unaenda mbio? Ukimuona sasa utatustua sasa. Kama kuna kibajaji kinakuja kule. Eh? Eh. Ya blue.
Wenyewe.
Ndio wenyewe. Hai. Ah, tusijitokeze mwanangu, watu wananijuaga mwanangu Swati. Tusijitokeze hapo. Kwanza ashuke. Wewe unamuona, hebu mchukue. Hebu angalie, ndio yeye yule pale, mchungulie. Ndio yeye. Ndio yeye.
Ndio yeye. Ndio yeye, ndio yeye.
Sasa usipagawe, sasa subiri kwanza, usipagawe.
Twende kwanza kule.
Sasa usichanganyikiwe basi.
Zompa twende kule Zompa.
Sasa huyu asichanganyikiwe huyu. Tuchelewe kwanza, ingia hadi ndani. Dada yangu kwa Usichanganyikiwe basi kwanza.
Mimi hivi. Hey. Hey.
Sasa tatizo huyu naye anaanza kupagawa mapema sasa.
Zompa twende, Zompa twende.
Sasa sikia, angia atajiandaa andae kidogo na hivi ushahidi utakuwa hamna.
Ujiandaa.
Basi twendeni bwana.
Asipojiandaa.
Twendeni.
Zompa twende. Kamera nipate hata mimi basi.
Eh?
Kamera nipate hata mimi. Zompa kama delay nipate hata
Tatizo lake ujue nini? Unasikia Swati? Tungemwacha acha kwanza. Sasa dadangu usichanganyikiwe. Tuliza mzuka basi.
mwache mtu anafanya.
Hawezi wakaanza chap chap bwana. Dadangu tulia kwanza basi.
Wewe unajuaje?
Eh. Hey, hey. Sui kwanza msitangulie huko.
Tutangulie vipi na kati watakuwa wameshamini huko.
Hawajaanza. Kuna dirisha. Wa Swati, sikia kwanza mwanangu. Sikia Swati. Sikia kwanza mwanangu. Mimi ngoja akaangalie kwanza.
Alafu Na mic. Siwezi kujizuia kwa mtu.
Afu mshikaji wangu. Aya. Ngoja kwanza mwanangu, subiri.
Wewe umewaza nini mpaka pia kuniita maneno?
Na mimi nakupenda siku nyingi. Nikaona sije nikafa na kitu rohoni bure. Maana siku zote mnakaaga na yule mwanamke wako. Sasa nadhani umemrudisha kwao, nikasema leo nipate nafasi ya kuonana na wewe. Angalau tupige story mbili tatu.
Sasa umepata ujasiri gani wewe kuniambia mimi unajua mimi ni mwanaume rafiki yako.
Tokeni ataona. Aone.
Na kama rafiki yako akijua inakuwaje?
Unasikia? Unasikia shemeji? Wewe ni mtu mzima, utajuaje?
Wanafanya.
Kwamba wewe ndio umwambie. Lakini kwa mfano amna mtu atamwambia, nani atajuaje? Hawezi kujua.
Oya.
Hmm? Sasa naona kama nazungumza kiroho. Kuna vitu ndio tujiongeze mwenyewe.
Lakini umeweka kwenye wakati mgumu kwa sababu nilikuwa nimefunga, unajua.
Shemeji, kwanza sije.
Kisha kwanza usichanganye.
Huwa basi kwanza sikieni.
Tujue naharibu funga yangu kwa sababu yako.
Yaani leo nimefurahi. Utalipiza tu. Si leo ya kulipiza ile zile sita. Au?
Swala Ramadhani nafua. Alafu
Mm.
twende au subiri.
Sawa. Yaani leo Mungu amesikia kilio changu. Nilipokuwa nakupenda nikiona macho yangu roho ilikuwa inaniuma balaa.
Kilio gani unaharibu funga hivi hapo naongea kilio kweli?
Shemeji. Nimefurahi sana kukuona. Na sikutegemea kama leo ungekuja.
Oya, oya, swali twende.
Kweli nimekuwa kama surprise kwangu.
Hebu nivue tu ni sana.
Twende mwanangu.
Kama surprise kwangu kwa sababu sijawahi kufikiria kitu
Basi niambie kama umenikubali, sababu ukishavua shati nakubalia.
kama
Mimi nakupenda sana, naomba rafiki yangu asijue.
Utakayefanya ajue ni wewe, sio mimi.
Siwezi kumwambia.
Itakuwaje kama siku mke wangu
Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa?
wewe
Nakuuliza wewe. Unafanya nini hapa?
Unacheza mchezo. Wewe unaharibu funga yangu najua.
Unafanya nini?
Wewe ndio mshauri mcheza mchezo.
Unasikia?
Sikia.
Nyinyi mnachukuliaje?
Cheza mchezo.
Sikiliza, wewe usirekodi mwanangu.
Sikia, sikia.
Utapasua simu yako najua.
Sikia, sikia.
Wewe sikilizeni mwanangu. Wewe anakuheshimu mwanangu.
Tulia kwanza, tulia.
Unafunga hivi ndio
Ona nyama mimi kesi.
Wewe umeniharibia swaumu najua. Wewe umeniharibia swaumu, wewe umecheza mchezo, si ndio? Umecheza mchezo, si ndio?
Sio mchezo.
naona
Huu ni mchezo.
Nani sikia, sikia sister, sister tulia.
Wewe wewe.
Ah no.
maisha yangu wewe.
Wewe unanichukuliaje?
Ah sikia.
Shemeji, mimi nikwambia nyinyi mnasababisha matatizo.
Wewe unanichukuliaje? Wewe unanichukuliaje?
Sikia, sikia bwana ngoja.
Wewe unakosa nini kwangu?
Mwanangu sikia, usi shemeji yetu mwanangu sikia.
Sikiliza, wewe unakosa nimekwambia usirekodi mwanangu.
Ah kwa tuzungumze.
Wewe usirekodi mwanangu. Wewe
Tuzungumze mwanangu sikia.
Umefuata nini hapa?
Sikia mwanangu.
sio nimefuata wewe unajua umeharibu funga yangu najua.
Umefuata nini hapa? Nimeharibu funga yako vipi?
Sister, kuna feni juu huko jamani, sio kaumia.
Umeharibu funga yangu najua. Wewe sikiliza. Mimi nimekurudisha nyumbani ili mimi nikamilishe funga yangu.
Sikia. Sasa mambo mkuja geto.
Alafu nakuja unichezea michezo ya kipumbavu kama hii.
Mambo kuja loji mwanangu.
Bila kucheza michezo, nani anakuwa cheti? Wewe leo
Huyu si rafiki yako. Wewe umejuaje kama mimi niko hapa? Kama sio mchezo ni nini?
kumbe ndio jinsi ulivyo eh?
Oya wewe. Wewe unanichukuliaje mwanangu?
Sasa mwanangu kwa nini kuja loji?
Sikiliza mwanangu, sikiliza nikwambie.
Ah tunazungumza.
Mwambie mwanao asirekodi mwanangu. Mwambie mwanao asirekodi mwanangu.
Asikia hatuposti mwana, hatuposti, hatuposti, hatuposti.
Oya wewe. Mwanao asirekodi mwanangu.
Huyu si shemeji yako.
Nitawaharibia ujue.
Bwana.
Oya nitawaharibieni. Wewe mwanamke.
Hem tuambie sikia.
Wewe unanichukuliaje mwanangu?
Sikia, tuzungumze mwanangu.
Wewe unanichukuliaje? Wewe unanichukuliaje mimi?
Lakini
Wewe mwenyewe soma. Wewe unanichukuliaje?
Unataka kunipiga mimi? Unafanya makosa hayo, unataka kunipiga mimi?
Wewe umeniharibia kusema mwanangu.
ah sikia, ah mwanangu acha hizo. Ah mwanangu
Una tabia za kimalaya, kumbe nilikuwa naamka kila siku.
Tunazungumza mwana.
Kumbe ndio maana ulikuwa unataka na mahusiano
Sikia, tunazungumza, tunazungumza. Sikia, mwanangu, tunazungumza mwanangu. Tunaongea mwanangu. Bwana kimbia. Oya, sikia. Kimbia. Eh?
Kaamsha mwanangu, anaamsha. Ngoja, oh, Zompa, Zompa, Zompa njoo, Zompa njoo.
Aya.
Njoo kwanza. Anko, lakini mwenyewe umezingua mwanangu.
Sikia, sikia, watu watu watu.
Sikia kwanza, subiri kwanza, sikia basi kwanza, sikia kwanza.
Watu mwachie, watu watu.
Toa ni. Ah, anko njoo kwanza, njoo kwanza.
Watu mwache bwana. Mwache.
Ah, sasa namwachaje?
Ah, huyu asije huko.
Namwachaje Zompa?
Sasa msimzee watu nje huko. Mwache bwana. Mwache mwanangu, hiyo kasha ukiona kashakiona.
Sasa namwachaje anaamsha hivyo?
Wewe shoga yangu, kumbe yale maneno uliokuwa unaniambia ni ya kweli.
Za watu.
Kila siku nakwambia mna mwanaume pale.
Ya.
Kitu mwenyewe bosi yangu.
Ya.
Ni wameharibia, amejaribia mwenyewe jamani.
Aimagine ingekuwa ni mwanamke mwingine, kameshafanya.
Alo. Hizo mpa hii leo noma.
Sasa hiyo tumekubaliana vizuri, tunahakikisha tu, mbona unaanza kupanda kitandani, unaanza kwenda.
Wewe ungeweza kuhakikisha.
Hapa kumbuka tumeshaharibu ndoa ya watu. Hapa amani hamna tena.
Sasa usi na yeye mbona dakika mbili kashakuwa shati.
Na bora nimejua mapema. Je, kama ningeingia afu mambo yakaa hivyo?
Hii noma.
Shoga yangu, mimi sina hata muda wa kukaa.
Da.
Wewe ulikuwa unataka kuona. Sasa mbona unavua viatu?
Inabidi niende, inabidi
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi?
Ah, sasa sikia na wewe umefunga na cha kulia sasa.
Unasikia? Ah, unasikia? Usilie shoga yangu. Lakini mimi nishamwambia bwanake ni kichefuchefu, bwanake ni malaya, na madem mchele, sema sijai tu kumwambia.
Sasa usilie.
Sasa unalia nini?
Cutie.
Yaani nashukuru hata hii prank imetokea leo, bora umemjua tabia yaani makucha yote yameonekana leo.
Sasa wewe cute usilie. Wewe usisema unataka kuja kuona.
Lakini tunalia nini?
nilikuwa naamini kiasi gani? Nilikuwa namwamini sana.
Nyamaza shoga yangu. Nyamaza, na wanaume walivyo. Wanaume kutongoza wanaume kibao unakataa.
Wewe usilie bwana dadangu.
Hebu simama.
Wewe ulikuwa unasema unataka tu kuona.
Simama.
Sasa ndio umekuja kuona, unataka kulia tena watu watushangae tena hapa.
Simama. Simama sasa wanakuja za watu tuko
Lakini wewe na mimi kule ndo maana nilisema
Vaa viatu.
Vaa viatu basi usi.
tuishie kule kule.
Cute vaa viatu.
Vaa.
Mimi kwa sitaki ukote tuje huko.
Vaa viatu.
Mimi nashukuru amejua tabia ya bwanake, la sivyo angejua lini.
Sasa angalia mshikaji alivyoondoka vile mwanangu.
Ah,
Leo akikutana naye itakuwaje? Maana kama mind.
jamani siku nyingine msinifanyie vitu vya hivi, ndugu yangu kashakosa hapa amani.
Sikia sasa ujue nini Husna? Huyu mshikaji mimi na wasiwasi ni wakikutana huko itakuwaje?
Ngoja nichukue vitu vyangu Zompa.
Kuna kitu umeacha?
Eh.
Eh?
Eh.
Msikia kaa hapa kwanza Adamu, kaa hapa. Kaa hapa. Usilie basi, kaa hapo kwenye kiti. Kaa hapa. Kaa hapa. Usilie, wewe umefunga wewe. Eh? Eh? Si umefunga wewe? Usilie bwana Adamu.
Yangu tulivyokuwa tumepanga malengo, ameshaenda ni kwetu kutoa posa.
Ndio maana nasemaje, hayo yote yanatokea, wewe funga tu.
Mwezi mtukufu, mchana wote huu kweli, mchana wote huu kweli anakuja loji.
Mshikaji kavua shati kabisa mwanangu.
Unaona mwanangu.
Wewe yule mwanangu alikuwa pale kashafungulia.
Hapa anakwambia mnachezea mchezo. Sasa mchezo gani wakati wewe ushaja? Pole cute.
Na usilie bwana dangu bwana. Usilie. Ila usina dakika mbili tu mtu kashavua shati. Kamfanyeje sijui mwanangu. Mimi sijaona dirishani pale.
Eh?
Mimi sijaona kamfanyeje.
Usta kaka, Usta nikamkumbatia kaka. Mixta.
Ila Husna naye wewe unamharibia mshikaji funga wewe. Sasa yeye mtu dakika mbili kashavua shati rafiki yangu.
Angekuwa amefunga asingekuja, angekataa si asije hapa.
Dakika mbili kavua shati.
Eh, pochi yako shoga yangu.
Wewe ulimfanyaje fanyaje na ulifanya fa.
Nimemtekenya shingoni nimuone imani yake.
Mpaka tekenyeka.
Kama anatekenyeka, anavua shati mwenyewe kilaini eh. Nachoka mimi.
Ila umharibia mshikaji. So mimi nikwambia niliongea naye tu umharibia so.
Mimi nashukuru shoga yangu ameujua ukweli hicho tu. Basi sababu mimi nilikuwa kuna kitu nakwambia nisikilize.
Sasa basi mwambie asilie basi.
Da.
Usilie cute. Sawa baby.
Ah, nili penzi lishavunjika ile jamaa. Mambo yashakuwa mengi.
Anakuwa ameshakuwa noma.
Mimi ndio maana niliwaambia Husna tuishie kule kule tuondoke, huku mambo yatakuja kuwa mengi.
Ah,
Sasa umeona sasa.
kila kitu mimi najua kila kitu kinatokea kwa sababu. Hii kitu imetokea leo imemuonyesha kitu shoga yake mambo anayofanya bwanake nyuma huko behind. So safi.
Yaani kama mimi ningejua kama mtu mwenyewe ndio yuko hivi, amenitoa hadi nyumbani kule anipeleke kwetu, kumbe anafanya mambo yake ya ajabu mchana eh. Hapo ndo amefunga funga gani hiyo jamani?
Kwa hiyo jamani tunafanyaje sasa? Husna tunafanyaje?
Nataka tuondoke. Sisi tunaondoka.
Na najua tu nikirudi kule atanipiga, najua,
Ah, unataka kurudi wapi sasa?
Piga kwa nini sasa?
Unataka kurudi wapi?
Uende kwake tena?
najua atanifuata hadi nyumbani kwetu.
Ah, sasa hamna sasa nani haizi nani wewe usiende kuonana naye kwanza. Sawa? Usiende kuona naye. Kwa hiyo mpaka kutokana na hivi vipi lakini? Wewe si bado una fresh au unamwacha?
Eti. Sasa
Huyu anakaa anampenda sana. Unamsikia anakwambia eti anaweza kuja hadi nyumbani. Wewe anakaa bado anampenda.
eti.
Mimi siwezi kuona tena.
Sasa kama huwezi kuwa naye tena, zima ndio hatuwezi kuingia, sisi tumeishia tu hapa.
Mapenzi hapa.
Wewe umeshaujua uhalisia wake.
Eh,
Ukiendelea naye ni wewe. Sasa hatujui alipotoka.
si ndio? Eh, hizo option anayo yeye kuendelea naye au kumwacha.
Atabadilisha, labda atabadilika, labda imetokea bahati mbaya.
Lakini tabia ya mumewe kashaiona naijua. Sasa hivi imagine leo kafanya hapa kwangu.
Labda imetokea bahati mbaya.
Anafanyaga kwa ngapi? Eh, nyanyuka tuondoke. Usafiri umefika.
Eh, wa mwanangu tuvunje video. Watu wafanye tuondokeni.
Nyanyuka.
Ondokeni tu mwanangu.
Dadangu pole bwana. Pole sana. Kwa mwanangu vunja tuondoke mwana.